Muhimu nzuri ambayo tunakwenda kuangalia somo makini kabisa linalozungumza juu ya mambo mazito yanayohusiana na namna Yesu anavyotaka tuelewe. Leo tunazungumzia kubadilika na jinsi Sabato ilivyojaribu kubadilishwa. Somo ni jaribu la kuibadili Sabato, wala sio Sabato kubadilishwa. Maana haiwezekani kuibadili Sabato, ila majaribio yapo. Mikononi mwangu nina kitabu ambacho sasa kinaulizwa kama keki tamu. Kimesheheni mambo mazito, kimejaza hekima ya Mwenyezi Mungu. Wameniuliza mwandishi ni nani? Mwandishi ni mimi mwenyewe, na kina kurasa 375. Kinakwenda kwa kina, kwa sababu ulimwengu wa sasa umeshapotoshwa mno, na kinaleta wanazuoni wote mahali pamoja, na kinamuinua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Tapata siku nitawaambia utangulizi wa kitabu hiki uone umuhimu wake. Katika Quran Surati anazungumza vizuri 10:94, anaeleza juu ya namna ambavyo twaweza kusoma vitabu vya manabii na mitume, vitabu vya Nabii Ibrahima, vya Nabii Musa, Nabii Dauda na Isa ibn Maryam kulingana na mapokeo hayo. Sasa hiki kinaweka bayana, kinazitoa kweli zilizo ndani ya Qur'ani zinazomgusa Bwana Yesu, kinautoa ukweli ulio ndani ya Biblia na kuweka hadharani kwa ule uliofungwa fungwa, ili watu wa Mungu wapate njia ya kutembea vizuri. Kwa Tanzania nilichapa nakala 1000, ziliisha kama upepo, na kwa hiyo zimechapwa zingine 1000 na viko njiani vinakuja vitabu 100. Nimeona kwa mkutano huu vinatutosha, lakini vipo vya kutosha. Kwa nini mada inasema jaribio la kubadili Sabato na sio kubadili Sabato? Ni kwa sababu Nabii Musa aliposhuka kutoka katika mlima wa Sinai akaja mbele za Bani Israel akiwa na mbao mbili za mawe, akaziweka ndani ya sanduku la agano. Sanduku hili lilikuwa limetengenezwa kwa mfano wa sanduku lililo juu mbinguni lenye asili kamili. Kwa hiyo hata amri hizi zilikuwa ni amri ambazo Bwana Mungu ameandika mwenyewe kwa mkono wake, kwa kidole chake, lakini nakala halisi isiyoweza kubadilishwa, nakala halisi iko ndani ya sanduku la agano lililoko mbinguni. Kwa hiyo yale michezo ambayo wanadamu wanafanya hapa duniani ya kubadili amri, ni watangazie hadharani leo kwamba huo ni mchezo mnafanya tu, kama ambavyo unaweza ukamfukuza mtu akajificha kwenye kichaka cha karanga. Karanga inakaa kichaka tu kadogo, lakini unaweza ukajiondoa ufahamu ukafikiri uonekani na ukajificha hapo. Kwa hiyo wachungaji wenzangu, mahali mlipo leo, tutakapomaliza somo, kawaambieni watu ukweli mweupe bila kona. Waambie tu Sabato ipo, ila tumeamua sisi kufuata njia hii. Kwa leo kwenye ramani yetu ya kwenda mbinguni tumefika njia panda. Hapa ziko njia nyingi, hapa ziko njia nyingi, ila ipo moja ya kweli. Na hapa utakuta wachungaji wa kila aina na viongozi wa dini wa kila aina, wawe mashehe, wawe mapadri, wawe wachungaji wa Kristo, wa dini zingine, wote utawakuta hapa, na kila mtu ana njia yake, ana advertise. Kilichonileta hapa leo ni kutangaza njia moja tu ambayo imefanywa majaribio mengi ya kufichwa, lakini bado ipo na inaendelea. Kwa hiyo somo la leo ni juu ya majaribio ya kubadili Sabato ya Bwana Mungu wako, jambo ambalo haliwezi kufanikiwa. Na kwa kuwa hubiri la leo ni mfululizo wa mahubiri magumu, hili nalo litafanyika kwa njia ya kufundisha zaidi kuliko kuhubiri, ili kuifanya elimu hii ijulikane kwa njia iliyo rahisi zaidi, na watu wamkimbie shetani na kurudi kwenye njia ya Mungu. Tatumia maswali machache ya kukuongoza kufika kwenye uelewa kamili kwa lengo la kukimbia mchana huku unaona na uweze kufika nyumbani ukiwa salama. Kisha nitakuongoza kwa makini katika kuzielewa kauli za Yesu, maneno ya Yesu mwenyewe katika kufafanua somo la majaribio ya kubadili ibada ya Mungu aliye hai. Yesu amesema maneno kadhaa. Kauli ya Yesu ya kukuongoza, ya kuongeza na kupunguza, kuhusu kuongeza na kupunguza, ambayo ni onyo la mwanzoni mwa semina hizi. Yesu anairudia ikiwa na msisitizo zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia kauli bora kuliko kauli nyingi ndani ya Biblia zinazokemea uongezaji na upotoshaji wa maandiko. Kauli ya Yesu mwenyewe, maneno ya Yesu mwenyewe katika Mathayo 15 na fungu la 13. 15:13. Bwana Yesu anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Haleluya. Anasema nyongeza yoyote kwenye maandiko ambayo kwa asili si ya Baba wa mbinguni, hiyo itang'olewa. Yesu ni mkali. Yaani kwenye maneno haya Yesu ni mkali sana. Kung'oa, yani unang'oa, unatoa na mizizi, ndio maana ya kung'oa. Toa na mizizi, yani kila fundisho ambalo kwa asili si la uzima wa milele na halina uhusiano na Mungu wa mbinguni, Bwana Yesu anasema litang'olewa kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mapando aliyoyapanda Ibilisi, baba wa uongo, yote yatang'olewa. Mkutano wetu ni wa wiki mbili. Hizi siku ya leo, kesho, mpaka tunafunga mkutano, ni ya kung'oa kabisa, kung'oa kabisa, kung'oa kabisa kabisa pando ambayo baba hakuyapanda, ambayo yamefunga watu matita matita. Na anasema katika Marko 7 fungu la 7 fungu la 9, mapando ambayo baba hakuyapanda ila watu wanayafuata, mafundisho ambayo baba hakuyapanda hakuyaanzisha, watu wanayashikilia. Anasema watu wa aina hiyo nao Wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kushika mapokeo yenu. Katika Biblia Habari Njema, Kiswahili cha kisasa ni tamu zaidi. Anasema Yesu akaendelea kusema, nyinyi mnajua kukwepa kwa ujanja sheria ya Mungu kwa ajili ya kufuata mapokeo yenu. Yaani unakwepa kwa ujanja, akili ikifahamu kwamba unapotosha. When you read from the Good News Bible, it says, and Jesus continued, you have a clever way of rejecting God's law in order to uphold your own teachings. You have a clever way of rejecting God's law. You become too clever when you are rejecting God's law. But the mind understands you are rejecting the truth. Unafahamu? Na ndio maana Mathayo 5:17 mwenye kanisa anasema, msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa hiyo anaendelea fungu la 19, basi mtu yoyote, sikiliza wording ya namna construction ya maneno ilivyo. Anasema basi mtu yoyote atakayevunja moja ya amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, mambo mawili, kuzivunja alafu kufundisha watu uongo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Destiny mbili tofauti, mdogo kabisa. Lugha hapa ni lugha tu, maana yake hakuna kuingia. Wengine watasema Sabato ya Wayahudi na ni Ufarisayo. Kauli ya Yesu inasemaje juu ya shutuma kama hiyo? 4 Yohana 22. Yohana 4:22. Unajua ujanja uliopo ni kuanza kudhalilisha mambo ambayo Mungu ameyaweka. Sabato ya Wayahudi, huko ni kudhalilisha. Yesu anakataa udhalilishaji huo. Kama unataka kubadili Sabato kwa maneno hayo, Yesu anasema nyinyi mnaobadili mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo hiyo nayo sababu haiwezi kuwa key point ya kubadili Sabato, haiwezi. Wengine wanasema hayo ni mambo ya Mafarisayo, hayafai. Mambo ya Sabato ni ya Mafarisayo. Anakwiti ibada ya Sabato Kwamba ni ya Mafarisayo. Yesu anasemaje kwa kauli hiyo? Mathayo 5:20 anasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo ukisema Mafarisayo, Yesu anasema sasa, ngoja nikwambie, ya kwako isipozidi ya Farisayo, jihesabu biashara imeishia hapa duniani. Hiyo sio sababu ya kubadili Sabato, ni kauli isiyo na akili. Labda nikupe kibonzo, nitengeneze ka emoji kwenye akili yako. Petero Myahudi ndio kibwagizo. Yohana, Yahaya Myahudi, Mariam Myahudi, Yesu, Yoshua Myahudi. Na wewe unasema Sabato ni ya Wayahudi. Kwa hiyo hutaki kutunza Sabato, ila unataka uitwe Petero. Akili mbovu. Kwa hiyo maandiko yanasema, kwa hiyo kauli ulioitumia kukataa Sabato na kuiwekea vigezo vya kuibadili, Warumi 9 fungu la 4 na la 5 anasema ambao ni Waisraeli, moja, wenye kule kufanywa wana, mbili, na ule utukufu, tatu, na maagano, nne, kupewa torati, tano, na ibada ya Mungu. Haleluya! Na ahadi zake. Endelea. Ambao mababu ni wao Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Na katika hao Wayahudi, hao Waisraeli, alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, na yeye mwenyewe ni nani? Mungu mwenye kuhimidiwa namna gani? Milele. Na watu wote waseme namna gani? Amina. Tukusikilize wewe na kuuliza mchungaji mwenzangu, kwa sistimu hiyo unabadili Sabato? Ameanza na Israeli, ndiko wamefanywa wana, ndiko Mungu alikuja mwenyewe akashuka kuja kuzitangaza kwenye mlima wa Sinai kwa utukufu mkubwa, Na hao ndio akawapa maagano, amri mbao mbili, amri 10, akamaliza. Akawapa torati, namna ya kufanya ibada, akamaliza. Na kikubwa zaidi akawapa na ibada ya Mungu. Na kutoka kwa hao ndimo kuna mababu Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alafu humo ndimo alizaliwa Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndiye aliye juu ya mambo yote na ndiye Mungu, na dunia nzima iseme amina. Alafu tukusikiliza wewe unayebadili Sabato. Kwa taarifa yako, wale msiojua Biblia, mwe mnatulia. Mungu amekubali kwamba milele na milele jina lake litaambatana na hawa mababu Ibrahimu, Isaka, Yakobo, milele na milele. Fungua Biblia yako, fungua ramani sasa, fungua ramani tusome Kutoka 3. Fungua ramani Kutoka 3, Kutoka 3. Mtu mwingine aliniuliza jana njiani, Anasema ukiwa pale yani huku nje ni mpole, pale unaonekana mkali. Sasa unataka yaweje? Mimi sio mimi, ni haya maneno, na kuyakwepa haiwezekani, na lazima uyatoe kwa kilo zile zile. Kama ni 500 ni 500, bila kujali anapiga nani. Haleluya kwa hilo kilo. Angalia Kutoka 3:13, anasema katika maandiko Kutoka sura ya 3, ninaamini mmefika. Anazungumza na Musa hapo. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Fungu la 15, tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu, ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Na ndio maana tunatunza Sabato aliyotunza Ibrahimu, Isaka, Yakobo, maana ndiyo ishara. Hata tufanyeje? Na ndio maana nasema ambao mababu ni wao na hao wakapewa ibada, halafu wewe una kikao cha kuibadili. Nenda katika Waebrania 7 na fungu la 14. Neno la Bwana linasema, Waebrania 7 na fungu la 14, maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Kwa kuna historia ya namna ya kubadili Sabato. Nitatumia njia rahisi ili watu wa Mungu wafike salama. Kauli ya Yesu inasemaje? Yesu, jaribio la kuiondoa Sabato lilifanyika lini? Jibu la Yesu linasema katika Mathayo 13 na fungu la 25, anasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Watu walipolala, mpandaji alipanda fundisho hilo wakati wa usiku. Katika historia ya Ukristo kipo kipindi kiitwacho zama za giza. Ni katika kipindi hicho jaribio la kuibadili Sabato lilifanyika usiku, wakati wa giza. Yesu anasema watu wamelala. Biblia imefichwa kwenye maandiko ya Kilatini, ya Kiyunani, ya Kiebrania, haiko kwenye lugha za kawaida za watu kusoma. Ramani haisomeki. Kipindi hicho ukikutwa na ramani, faini, pigwa, chomwa. Hapo ndipo adui akaanza kupanda magugu kwenye shamba la ngano. Hapo ndipo alipoanza kupanda magugu.
Adui huyo aliyepanda fundisho hili batili katika fikra za watu ni nani? Yesu anaendelea katika Mathayo 13:39 anasema yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Kwa hiyo adui Shetani wakati wa zama za giza chini ya viongozi wa dini alipanda magugu na akaondoka, na magugu yameota kwa muda mrefu. Mbona kama ibada ya Sabato ni muhimu, Mungu hajawaadhibu wanaomwabudu kupitia siku nyingine? Mathayo 13 na fungu la 30, Yesu mbona hajawaadhibu? Mbona hashughuliki nao kama Sabato ndio yenyewe? Yesu anasemaje? Fungu la 30, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, kusanya kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani. Hajawaadhibu kwa kuwa Mungu amesema acha magugu na ngano vikuwe namna gani? Msije mkafanya makosa ya kung'oa ngano, ya kung'oa magugu, ng'oa ngano mkifikiri ni magugu. Ndio maana Mungu amewaacha. Sasa anawachambuaje ili watoke? Ni kwa njia ya Injili. Wale mnaonisikiliza katika vituo vyenu, watazamaji, wasikilizaji katika vituo vyenu, kama ulitunza siku tofauti na Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi, hauko mahali sahihi. Najua mmefundishwa kwa muda mrefu mkadanganywa. Leo tunategua kitendawili. Shetani anafanyaje kazi yake ya kupanda mbegu za uasi? Kwa kutumia watu kupitia katika udhaifu wao. Aliwahi kumtumia Yuda. Isoma Yohana 13:2. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Kwa udhaifu ulio nao ndio anautumia. Una tamaa ya hela, tamaa ya fedha, anakutumia kudanganya watu, dhaifu wako. Katika fungu la 27 anasema, na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Shetani aliwahi kumtumia Petero katika Mathayo 16 na fungu la 23. Akageuka, Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana ya wazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Shetani anatumia watu hata walio mashuhuri sana. Aliwahi kuwatumia washauri wa Dario kumwangamiza Danieli. Isoma Danieli 6 na fungu la 7. Kwa hiyo historia inaonyesha wafalme wengi waliabudiwa kama miungu. Wafalme wengi waliabudiwa kama miungu, na kwa hiyo walijisikia kubadili Sabato, maana watapunguza kuabudiwa. Katika kitabu cha historia tunachokiita Traces of Emperor kinaandika, na nitatoa tafsiri ya Kiswahili. Hapa kuna Malik anakwenda kwa kiongozi wake kufanya mazungumzo. Sasa sikiliza anavyomwabudu kama Mungu, na nukuu, Maliki anakwenda anasema mfalme, kwa mfalme, anamwandikia barua, anamwambia kwa mfalme, Bwana wangu, Mungu wangu, jua langu, asema Maliki mtumwa wako. Sikiza maneno, kwa mfalme, Bwana wangu, Mungu wangu, jua langu, asema Maliki mtumwa wako, ni mavumbi ya miguu yako. Miguuni pa mfalme, Bwana wangu, Mungu wangu, jua langu, ninapomoka miguuni pako mara saba mara saba. Barua hiyo kwenda kwa Kaisari. Anaendelea, neno ambalo mfalme wangu, Bwana wangu, Mungu wangu, jua langu amelifikisha kwangu kwa niaba ya mfalme, Bwana wangu, jua langu la mbingu za mbingu, nimelitii kwa dhati. Na hebu mfalme, Bwana wangu, Mungu wangu, jua langu, atambue kwamba wilaya ya mfalme Bwana wangu ambayo iko chini ya uangalizi wangu inastawi. Sitaki kuendelea na ujinga huu, ujinga kabisa. Yaani wewe mwanadamu unamwambia Bwana wangu, mfalme wangu, Mungu wangu, jua langu, miguuni mwako mimi ni kama mavumbi, na kama mavumbi naanguka mbele ya Bwana wangu, Mungu wangu, mfalme wangu. Wewe ni wa kuchapa viboko. Jinga kabisa, jinga kabisa. Kwa hiyo hao wafalme waliabudiwa kama Mungu, na wanapomwadresi mfalme, His Excellence, His Majesty the King, wanatumia maneno haya magumu mazito. Anasema at the feet of my king, my Lord, my God, my son, I prostrate myself 7 times and 7 times. How comes you worship another human being? You are mortal, you worship another mortal. Kwa hiyo hawa wafalme ilikuwa wana juhudi ya kumwondoa Mungu ili waendelee kuabudiwa. Hiyo ndio kwa sababu. Je, yuko mtawala yeyote aliyebadili Sabato? Historia inawataja wengi, ila kinara ni Kaisari Konstantini wa dola ya Rumi, kama aliyeamuru ibada ifanywe siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Anasema mwenyewe, on the venerable day of the sun, let the magistrate and people residing in cities rest. Let all workshops be closed in the country. However, persons engaged in agriculture may freely be allowed to continue their pursuit. Yani huyu anasema, na hapa nasoma historia, hata kokote uliko ukitaka nenda kwenye Codex ya Justinus, library 3, 3 ya 12. Nenda kwenye kitabu kilichoandikwa na Philip Schaff, Historia ya Christian Church, volume 3 cha mwaka 1902. Nenda humo. Anasema hivi, katika sikukuu ya heshima ya jua, ya heshima ya jua, unisikilize vizuri, yale maneno Sunday sasa yaweke kwenye uhalisia wake yakiwa mawili, sun kata day, siku ya jua, yape heshima yake. Lugha, nyinyi hapa wa Kenya mnajua lugha, msijiondoe kwenye ufahamu, lugha mnajua. Tumia akili zenu sasa wa Kenya.
Maneno haya ni mawili yameunganishwa, sun plus day. Katika sikukuu ya heshima ya jua, hebu watawala na watu waishio mjini wapumzike na shughuli zote zifungwe. Hata hivyo mashambani watu wajishughulishao na kilimo waweza kuwa huru. Ni halali kuendelea na shughuli zao kwa kuwa mara nyingi hutokea siku zingine hazifai kwa kuotesha mzabibu, isije ikawa kwa kupuuzia kwa kuotesha muafaka, isije ikawa ni kwa kupuuzia wakati muafaka wa shughuli hizo, mibaraka ya Mungu ikapotea. Amri ya mfalme Mefa. Kwa hiyo anasema imetolewa, agizo hili lilitolewa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 baada ya Kristo kuzaliwa. Sasa tangu hapo yamekuwepo maboresho sasa ya watu wanaosoma Biblia wanaboresha. Ndugu yangu, ngoja nikwambie nyeupe, hata ukiboreshaje unavunja amri ya Mungu na unaabudu jua. Siku ya jua ilikuweko kwenye Biblia. Ndio maana Mungu anasema unaniabudu bure. Ndio maana anasema pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo shetani ameleta ibada ya Mungu jua iliyokuwepo kule Roma, iliyokuwepo kule Misri, iliyokuwepo kule Uyunani, Ugiriki, ikiwa na majina mengi, iliyokuwepo zamani, ndiyo Ashtoresh, ndiye Baali, ndiye Mithra, huyo huyo aliyekuwepo na abudiwa kwa majina mbalimbali, ameileta kwenye kanisa, ikapokelewa kwa jina la Yesu kufufuka siku ya kwanza ya juma. Ama alaka kama unataka kuwa salama. Usije ukaniambia kwani jua kwenye Biblia lilikuwa limewahi kuabudiwa. Na kuhakikishia wote wanaoabudu jua huwa wanadharau ibada ya Mungu aliye hai. Serious. Angalizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hema la hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuweko watu 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana wamelipa kisogo. Madhabahu ambako ndani kuna sanduku la agano na ndani ya sanduku kuna amri 10 na sabato ikiwemo. Hawa wamelipa kisogo, wamelipa kisogo. Hekalu la Bwana liko nyuma yao, amri ziko nyuma yao, hawana habari nazo. Wanafanya nini? Na nyuso zao zikielekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kuelekea upande wa mashariki. Kwa hiyo ibada ya Mungu jua ilikuwepo, na wote walioabudu Mungu jua walidharau amri za Mungu ikiwemo na Sabato. Ndiyo maana wamelipa kisogo hekalu la Bwana na madhabahu. Imeshakuwa ya kawaida sana kuabudu ufalme, jua na viumbe vingine ni kuvunja amri ya Mungu ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na kitendo hicho Kutoka 23 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuabudu wafalme, kuabudu jua, viumbe wengine ni ibada ya sanamu. Kuabudu wafalme, jua na viumbe vingine ni ibada ya sanamu.
Na kitendo cha kuviita Mungu ni kuvunja amri ya pili, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia alitajaye jina lake bure. Kitendo cha kuvipatia siku maalum ya kuviabudu ni kuvunja. Yaani unaabudu viumbe kama jua, halafu unatoa siku moja nzima kwenda kwenye ibada ya huyo Mungu jua, ni kuvunja amri ya nne. Kumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi tena mambo yako yote, na siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo sifanye kazi yoyote wewe, kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu. Mungu akamuuliza unatoka wapi? Anasema natoka kuzunguka zunguka duniani umo uko. Kwa hiyo mzururaji namba moja ni shetani, na kila anayezurura kiongozi wake mkuu ni shetani. Kitendo hicho cha kuacha amri ya Mungu na unaipa kisogo, hawezi kuvumilia. Yesu anasemaje kuhusu amri hizo zinazovunjwa? Katika Mathayo 22, angalia zinazovunjwa. Inavunjwa amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Inavunjwa amri ya pili, jina la Bwana. Inavunjwa amri nyingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Maana ukishavunja vyote hivi, kwa kuwa Mungu amevikataa, itabidi uchonge sanamu mbalimbali kusubsidize ile holiness uliopoteza, ule utakatifu uliopoteza, inabidi uanze kuabudu miungu. Kwa hiyo amri hizi nne zinavunjwa, na hizi amri zinazovunjwa Yesu alisema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu tena ya kwanza. Kwa mara zote inapovunjwa Sabato, inapovunjwa hizi amri hizi ambazo ni mahusiano ya mtu na Mungu, kinachovunjwa ndio amri kuu, kinachovunjwa ndio utii. Huyo mtu anakuwa amefilisika jumla, hana nguvu yoyote, kataliwa. Kwa hiyo jamaa, Mungu anataka mabadiliko. Yesu, utawafanyaje hawa wote waliovunja amri iliyo kuu tena ya kwanza? Ndio maana Zaburi 119 ubeti wa 118, mtunga Zaburi anaimba, umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana ila zao ni uongo. Wote kataliwa, wala sifanyi hukumu, ninasoma tu yaliyoandikwa. Yesu, usalama wa watu uko wapi ikiwa mambo yako hivyo? Anasema njooni wote msumbukao na kulemewa na mizigo. Mizigo gani hii ya kuvunja amri ya Mungu kwa muda wote huo mrefu? Maana wengi walivunja kwa kudanganywa, wajikuta wamekuja uvunjaji wa amri ya Mungu, lakini wamedanganywa. Nami nitawapumzisha. Kwa hiyo Yesu anasema hapa duniani kondoo wengine anao, anataka waje wakimbie hiyo ghadhabu ya Mungu, waikimbie, waje kwenye zizi. Zizi gani? Kawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kama wewe ni mwanadamu, njoo kwenye zizi ambalo jina lake ni Sabato, linatunza Sabato ya Bwana. Hilo ndio zizi. Mungu hana mazizi mawili, anasema nina zizi moja. Acha kusema ni njia mia. Hizi njia zingine zote kwamba nitakuwa padri. Seminari ndogo, pamoja kidato, kaenda kidato cha 4, ile shule nasoma, rais wa nchi yetu akaitaifisha na kuifanya kuwa shule ya serikali. Akawapa mapadri ruhusa waendelee kufundisha mpaka atakapoleta walimu, na wanafunzi wanaweza wakaendelea au wakahamia seminari zingine, lakini wakaletwa wanafunzi wengine wapya ndani yake. Katika wanafunzi wapya akaleta Mwadventista Msabato. Huyu nikakutana naye alipokuwa akitoa maneno, tukabishana kwa mara ya kwanza kabisa. Tukakaa mkutano mzito wa kubishana, lakini nikagundua na akili nyingi na ananizidi, ila nikambishia tu kwamba hakuna. Tukasoma Biblia, nikaenda nikanunua Agano Jipya, tukaja tukabishana, nikagundua bado siwezi. Nikamwambia hakuna, naenda kusoma yote.
Nikaenda nikanunua Biblia nzima kwa mara ya kwanza, nikaisoma yote neno kwa neno kwa uaminifu sana. Mafungu yote ya siku ya kwanza ya juma yaliyo kwenye kitabu cha Hesabu ya wapi nikayakusanya. Siku hiyo kwenye shule hiyo watu hawakwenda hata kafeteria tangu saa 2 mpaka saa 12, hakuna anayekula chakula. Ni Biblia kwa Biblia, Mkatoliki na Msabato. Tukabishana, nikaeleza maneno kwa saa 3, akaeleza kwa masaa 2 akanitwanga. Nikaeleza kwa masaa 3, naye akaja akaeleza kwa masaa 2 akanitoa knockout. Nikagundua hapa siwezi, nikambishia, tukasema wewe acha haya mambo yako haya, ila moyoni ninajua ukweli huu siwezi kuukwepa. Na baadaye nikarudi nyumbani, na niliporudi nyumbani moyo wangu umebadilika. Tukaenda kwa semina, na siku ya Jumapili tukawa kanisani. Padri akaendesha ibada nzuri tu, ila moyo wangu umehama. Nikiangalia mwenendo nasema no, Biblia. Nilipotoka kanisani nikaenda jumla mpaka nyumbani, kumbe baba amenifuata akanambia, mbona umetoka kanisani kabla ibada haijaisha? Nikanyamaza. Mbona umetoka? Nikanyamaza. Mbona umetoka? Akapiga piga piga piga. Nilipoumia sana nikamwambia, kuanzia leo hii dini ni yako wewe na mke wako, mimi biashara imeisha huko. Baba akapiga zaidi. Nilipoumia mno nikamwambia, sikiliza nikumalizie sasa, mnyama kiongozi wako. Imeenda hiyo, mmeelewa hii media. Akaacha kunipiga, akasema mwanangu imekuwaje? Akaenda akaleta Biblia kubwa ya Kikatoliki yenye vitabu 72 yenye muhuri imprimata, akafungua Mathayo 28, na mimi nikamsogelea, nimeshaumia sana. Alipofungua akaanza kusoma Mathayo 28, hata Sabato alipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, nikachungulia kwenye Biblia yake nikakuta amepiga mistari miekundu. Nikamwambia tulia kidogo, mbona umepiga mistari miekundu? Akasema hata mimi huwa na mashaka mahali hapa. Na kutoka kijijini akanirudisha, maana nilikuwa nimeshinda mtihani na nimekataa mambo ya seminari, sasa naenda shule ya serikali kidato cha 5 na cha 6. Na nilipofika shuleni kwa mara ya kwanza nikiwa shuleni Mwadventista, sio Mwadventista, nimeshaongoa watu 32 lakini sijawahi kwenda kanisani. Siku ya Ijumaa nikafua nguo nikaenda nyumbani, nikaomba kwa Mungu aliye hai ndani ya hostel kwenye chumba changu kwamba kesho ninakwenda kanisani. Pale kuna mti mkubwa, nitasimama hapo, niletee mtu anipeleke kanisani. Kwa hiyo on the next day when I woke up, I picked my Bible, I walked on that tree. Nilipokuwa nageuka tu, akaja mtu amevaa nguo nyeupe, akanikaribia, akaniambia, Lucas, bila kuniita jina, kijana, unaenda kanisani? Nikasema ndio. Akanambia twende. Basi nikamwacha akaenda mita 50, nikatoka nyuma. Hiyo ilikuwa ni Tanzania, mpaka tukafika kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Mashemasi wakanikaribisha, wakaniingiza ndani, akaniweka nyuma. Watu wote waliingia kanisani na waona. Nilichoona siku ya kwanza, kila msabato aliyeingia ndani alikuwa anang'aa kwenye kichwa. That was my first encounter within the Seventh Adventist Church. Watoto wana nyota nyingi na waona kwa macho. Kanisa likajaa, naona nyota, naona mwanga. Mimi nalia huku nyuma kwamba hawa ni watakatifu, hawa ni watakatifu. Ilipoisha shule ya Sabato, akanichukua akanipeleka darasa la shule ya Sabato huko la mchungaji. Akanifikisha mchungaji akasema na maswali matatu nayo jibu leo ni Sabato ya 13. Hayo maswali ndio nimuuliza kiongozi wa dini. Alipoyajibu yote yakaisha. Nikagundua amejibu maswali ya muda mrefu niliyokuwa nayo. Nikasema nimefika. Mtu niliyekaa naye akaniuliza umefika wapi?
Hakujua nasumbuka na nini. Nikamwambia potezea, lakini kwa kweli nimefika. Na baada ya kwenda kanisani nikajitoa, nikawa Mwadventista. Nilipotoka nje nikamsubiri yule ndugu anirudishe, hakutokea. Nikaenda nikamuuliza shemashi aliyenipokea, akasema ulikuja peke yako. Nikamfuata mzee wa kanisa, akasema ulikuja peke yako. Nikamfuata mchungaji, akasema ulikuja peke yako, wakati mimi najua nimekuja na mtu. Hatimaye nikaenda kwenye mti ulio kanisani pale, nikasema nilikosea maombi. Nikaomba sasa kumalizia ombi, Mungu ulete mtu wa kunirudisha, maana siwezi kurudi peke yangu. Nilipofumbua macho nikakutana na mtu aliyevaa uniform kama mimi, nikamfuata nikamuuliza, akaniambia mimi ni mwanafunzi natoka shule hiyo hiyo unayotoka, nitarudi na wewe. Nawaambia, kama unatamani kuendelea kuwa Mwadventista Msabato, simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Na kama ulikuwa haujabatizwa kwa kanisa hili na unafanya maamuzi ya kwamba ubatizwe kwa kanisa la Mungu na ni hisia ya moyo wako, nasema nitakuwa Mwadventista. Tunatamani kuomba na wewe. You can just walk. Tembea uje hapa tuombe na wewe. Kwa dakika chache hizi, Bwana akuimarishe katika akili yako. Unatamani kubatizwa, unatamani kuwa Mwadventista Msabato, unatamani, wewe tembea tu, tuombe na wewe. Tunatamani tuombe na wewe. Tunatamani tuombe na wewe. Bwana akubariki. Tunatamani tuombe na wewe. Wewe njoo tu. Tunatamani tuombe na wewe. Unamwamini Yesu, unasema ni rafiki yangu, na unataka uwe Mwadventista Msabato. Tembea. Unaposikia sauti hii ni kwa ajili yako. Wewe njoo. Njoo. Nasema mimi nitabatizwa kanisa hili. Ni maamuzi yangu na akili timamu. I have a clear mind. I am making my decision with my clear mind. I will worship with the Seventh Adventist Church. And that is my decision. No one is comparing me, but the Holy Spirit. When the word of God has been exposed, it's clear to me. That is my decision. Huu ni uamuzi wangu. Kiwa na akili timamu.
Namuona kwa umbali Baba ananikimbilia, mimi siyestahili na mpotevu. Niliaga nyumbani kutapata bali yote sasa yatosha jangwani, mimi mdhambi. Sauti yake Bwana yatuita kwa upole, niongoze, nishike mkono Yesu Bwana. Twapokea rehema, msamaha msalabani, pokea wokovu, rudi nyumbani. Tumaini la wokovu lapatikana nyumbani, kama siku za Nuhu
Endelea kutembea, ambaye umefanya maamuzi yako ya kwamba utabatizwa katika kanisa la Mungu, utamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na Bwana akubariki kwa maamuzi magumu unayochukua. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya uwezo wako ulioufanya katika mkutano huu wa kuliweka neno hili kuwa rahisi, laini, liwezalo kueleweka na hata watu wako kufanya maamuzi. Najua katika vituo mbalimbali maamuzi yanaendelea, watu wanaendelea kujitoa kwa Yesu, lakini nashukuru sana hata mtazamaji atakayekuja baadaye ambaye ni wewe, Bwana akubariki unapofanya maamuzi mengine mapya ya kumfuata Yesu kama Bwana Mwokozi wako, kutunza Sabato ya Bwana na kuamua hivyo. Popote ulipo, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, nenda sema, nimeusikia ujumbe, najitoa kuwa muumini wa kanisa hili. Bwana wabariki, Bwana akutie moyo, Bwana akung'azie uso wake. Tembea naye, na kesho njoo na rafiki yako katika jina la Yesu. Amina.
Amen, amen, amen. Basi natumai kwamba